Uzinduzi wa kampeni ya uchaguzi mdogo wa udiwani wa kata hii. Kabla sijaendelea na kumnadi mgombea wetu, tuchukue fursa hii, kila mmoja pale alipo, tutumie sekunde kadhaa, ikiwezekana tukisimama kumkumbuka aliyekuwa diwani wetu, ndugu yetu Nasiri. Raha ya milele mpe Bwana, ndugu yetu Nasiri akastarehe kwa amani. Nasiri alikuwa diwani wetu wa kata hii, tulimpa ridhaa na kwa kweli alifanya kazi nzuri sana. Leo hii zimebaki siku chache, leo tarehe 13, uchaguzi tarehe 10, tarehe 20. Kwa hesabu zangu kama zimebaki siku 7, si ndio? Maana yake tarehe 21 Optatus ndo diwani rasmi. Ingawa kwa leo tayari ni diwani Optatus. Kwa sababu niwaambie, alipoteuliwa na halmashauri kuu ya mkoa kuwa mgombea wa nafasi ya udiwani wa kata hii, mara moja alikuja ofisini kwangu Optatus, akaanza kuorodhesha changamoto ambazo tayari anazijua. Nikamwambia naam. Nilimsikiliza sana, nikasema huyu ndio diwani. Yaani hajapata anaanza kuleta changamoto. Jamani, mpigeni makofi mengi. Hivi akipata inakuwaje? Yaani huyu jamani diwani wa mwendo kasi. Wewe bwana diwani teule bwana, anakupongeza sana. Unaonyesha una kiu ya kuwasaidia wananchi wa Mbinga Mhalule. Kwa hiyo mimi binafsi na wenzangu tukaona huyu bwana hatukufanya makosa ya kumteua kugombea nafasi hiyo. Lakini pia alikuwa mtendaji wetu wa chama, katibu kata wa CCM. Unajua ni nafasi kubwa. Hata mimi mwenyekiti wa mkoa niliwahi kuwa katibu wa kata wa CCM. Kwa hiyo ninapomuona katibu mwenzangu wa kata anakuwa diwani nafurahi sana. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mmechagua mtu sahihi na sisi tuendelea kumsaidia pale anapokwama. Chama cha Mapinduzi kipo, ndio kinachosimamia ilani. Ushindi siku ya tarehe 20 ni mkubwa sana. Tunachohitaji ni kumpa ushirikiano ndugu Optatus Tadeo Ndau katika utendaji wake wa kazi. Mwaka huu tuna uchaguzi wa viongozi wa serikali za vijiji. Viongozi wa serikali za vijiji kwa maana ya wenye viti wa vijiji, hao ndio watakuwa wajumbe wake wa kamati ya maendeleo ya kata. Yeye ndo atakuwa mwenyekiti. Ninachowaomba ndugu zangu wa kata ya Mbinga Mhalule, tuchague viongozi wa vijiji wenye sifa, wenye uadilifu na wachapakazi na watu waaminifu. Tuchague viongozi wa vitongoji, wenye viti wa vitongoji waadilifu, waaminifu na wachapakazi, ili waweze kumsaidia diwani. Ni sawasawa na timu ya mpira, usipokuwa na usajili wa wachezaji wenye kuelewa mpira, mtakuwa ni kama wale wanaopigwa kila mechi tano, kila mechi tano. Tatizo ni usajili au faida ya usajili. CCM oye! Sasa hatutaki katikati ya ligi kocha anaenda shule. Tunataka kocha aliyemaliza masomo, mafunzo, yupo kazini.
CCM oye! Tunataka Ndau Optatus ni kocha ambaye ameshahitimu. Tukimchagua kesho kutwa, maana yake anaenda kuitengeneza timu ya kata ya kuhakikisha 2025 kata hii tunapata ushindi wa kishindo. Sio baada ya kumchagua tena anaenda chuo. Chuo cha nini? Cha ukocha. Katikati ya ligi anaenda kocha, anaenda mafunzo ya nini? Tunataka kocha wetu ambaye ametimilika. Na sisi Chama cha Mapinduzi katika kata hii tunaamini ndugu yetu Optatus Tadei Ndau ndiye kocha aliyekamilika ili aisimamie timu ya kata ya Mbinga Mhalule. Optatus oye! Kocha oye! Sasa hapa diwani wa CCM lazima awe wa CCM, lakini anayemfikia diwani ni mbunge wa CCM na mbunge anayemfikia rais wa CCM. Yale mafiga matatu manake yanafanya nini? Yanatimia. Kwa hiyo Optatus atakuwa na muda wa kuhakikisha anamsumbua au anamkumbusha Mheshimiwa Jenista. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mkiwa na bwana Optatus, mkiwa na Jenista, maana yake mambo yenu yanakwenda vizuri. Kupita kwa huyu ni wewe kwenda kupiga kura na kwa kumchagua huyu. Na bahati nzuri ile karatasi ya kupiga kura itakuwa ya rangi. Huyu bwana sura yake na kipara chake mnakifahamu, wengine wale hawafahamiki. Kwa hiyo hata nembo yake ya CCM mnaifahamu, ya jembe na nyundo. Kwa hiyo wala haina shida, unachukua unaweka kwa bwana Ndau, alafu baadaye tunaenda kuimba ule wimbo mliokuwa mnaimba. Leo hii namkabidhi ndugu Ndau, diwani wetu wa kata ya Mbinga Mhalule, ilani hii aende akaifanyie kazi, akaifanyie kazi, akasimamie kwenye vijiji, kwenye vitongoji, kuhakikisha zile shughuli zinakamilika. Na sisi tutamuuliza umefanyaje katika kusimamia hii. Na kukabidhi kitabu hiki.
Niwashukuru ninyi wote wanachama na wasiokuwa wanachama ambao katika mkutano huu. Nia yetu ni kuja kuweza kusikiliza yale ambayo Chama cha Mapinduzi wameyaleta mahali, hususani kupitia mgombea mimi. Kwa majina naitwa Optatus Tadei Ndau. Ni kijana ambaye niko mbele yenu siku ya leo. Mimi nitakuwa mnyenyekevu wa Chama cha Mapinduzi. Nitaendelea kusimamia miradi yote ambayo Mheshimiwa Nasir Mselemo Nyoni aliipokea kutoka kwa Jenista Joachim Mhagama, lakini kutoka kwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa nchi. Na hapa tunaona katika hili bango hili kubwa kuna watu wamesimama pale, wamekaa watatu, kwamba yuko upande mmoja Samia Suluhu Hassan, lakini yuko Jenista Joachim Mhagama, na mimi pale niko chini ya Optatus Tadei Ndau ambaye nitakuwa diwani wa kata ya Mbinga Mhalule. Naamini ya kwamba tulikuwa tumekamilisha mafiga matatu. Na mimi ni ahidi mbele yenu wananchi wa Mbinga Mhalule, hususan kijiji cha Matomondo, kwamba nitasimamia yale yote ambayo yalikuwa yanatekelezwa katika ndani ya kata ya Mbinga Mhalule, hususani kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba iko miradi kwenye sekta ya afya, iko miradi kwenye sekta ya elimu, iko miradi kwenye sekta ya kilimo na mambo yote yaliyo katika ilani hii. Mimi nitaisimamia kupitia maneno aliyosema msajili mkuu hapa, anasema msajili wachezaji wazuri, kwamba nitasimamia na kuhimiza yale yote ambayo tutakuwa tumepanga kuyafanya pasipo kupoteza hata mahali pamoja. Naamini ya kwamba mmeweza kuwa na ushahidi kwa mambo machache, lakini naamini kwa Matomondo kuna mradi wa zahanati. Vile baada ya kuapishwa tu nitasimama, lakini pia Menas Cosmas Komo halmashauri kasema hapa kwamba ziko milioni 70 kwa ajili ya maji. Milioni 70 oye! Maji Taenda kutiririka mahali hapa nyumba kwa nyumba. Kwa maneno haya mengi ambayo niweza kuyasema, niendelee kuwashukuru kwa sababu nipewa muda mdogo wa kuweza kusema. Niendelee kuwashukuru, lakini pia niombe kula wazee wangu ambao ni wazazi wangu wake kwa waume, vijana wenzangu, kaka zangu na wadogo zangu, wadada wote, wamama wote, napiga magoti mbele yenu, naomba kula zote mtoe kwa Chama cha Mapinduzi ambaye nimesema mbele yenu Tadeo Ndau niwe diwani wenu, nifanye yote ambayo mnayataka kwamba niweze kuyafanya kuanzia tarehe 20 wote mweze kukusanyika, naombeni kura zenu.
Kwa hiyo ndugu zangu, mna mtu anayejua shida zenu. Wale vijana wengine hawajulikana hata wanatokea wapi, lakini huyu Tadeo anajua shida zenu. Lakini mnamfahamu Tadeo ni mtu wa Mungu. Tadeo anamcha Mungu. Tadeo anampenda Mungu. Lakini Tadeo anawapenda Wanambinga Mhalule. Na waombeni sana ndugu zangu, siku ya tarehe 20 panapo majaliwa, hakikisheni kura ya Chama cha Mapinduzi ikifika saa 4 tuwe tumeshaipiga. Kwa hiyo utaanza saa 12 mpaka saa ngapi? Saa 4 asubuhi. Hakikisha za Chama cha Mapinduzi zote tumeshazipiga. Siku hiyo msivae sare za nini? Za chama. Nendeni na nguo zenu za kawaida, kajipangeni foleni kwa ustaarabu, tupige kura kwa ustaarabu, tuhakikishe ikifika saa 4 tumemaliza. Na wanawake wote ambao mtatoa siku hiyo, ikifika saa 4 dakika 20, tunachokiomba kwenu, penyo penyo zote tunazopita tusikie vigelegele tu. Yaani penyo zote tusikie vigelegele, kwa sababu ikifika saa 4 dakika 20 ushindi itakuwa tayari. Tumeelewana vizuri? Wazee wangu, sisi siku zote Chama cha Mapinduzi tuko pamoja na ninyi kwa heshima zote, na waombeni sana zile kamati zenu za wazee zile zikae, wazee mkae na vijana huko, wasifanye masihara kwenye maendeleo. Tunaweza tukachezeana sehemu zozote, lakini sio kwenye nini? Kwenye maendeleo. Tunaye Mama Jenista anafanya kazi kubwa sana. Huyu mama huyu, tusiposhinda huu diwani tutamweka aibu, tutamtia aibu. Hakikisheni munampatia diwani, kwa sababu huyu mama hawezi kuja siku zote kwenye kata ya Mbinga Mhalule. Anataka mwakilishi wa kumtuma. Hakikisheni mnamchagua Optatus Tadeo Ndeu, Tadeo Ndau kushinda kwa kishindo. Sasa naomba wale wote ambao watampa kura Bwana Tadeo wanyoshe mkono juu. Wote ambao watampa kura. CCM oye! Mama Samia oye!
Maendeleo yaletwe na Chama cha Mapinduzi, mupeleke mwakilishi wa chama kingine, inawezekana. Tusifanye hayo makosa, tusimdhihaki Dr. Samia. Anafanya mambo makubwa. Majuma kadhaa yaliyopita tulikuja kuangalia ile lami, kazi kubwa inafanywa hapa. Tusifanye makosa. Tunajua Optatus atashinda. Ni mchungaji, mimi nikipata habari ni mchungaji. Sasa hata upako hamtaki. Hey. Hivi waliogombea nani? Nimesikia kuna kijana amegombea. Haogopi hata upako. Ni watu wa ajabu. Haogopi hata upako. Baba mchungaji, kama kuna watu wana mapepo hapa uanze kukemea. Haiwezekani mchungaji agombee na mtu mwingine agombee. Wewe uogopi wakubwa, uogopi Mungu. Wewe uogopi Mungu. Ndugu zangu, tusifanye makosa.
Tusiende na mazoea. Tarehe 20 na waombeni sana wakina mama. Wakina mama ndio kila kitu. Kura za CCM tunategemea sana wanawake, sio wanawake kwa ajili ya kupiga kura, wanawake kwa ajili ya ushawishi. Tukawashawishi waume zetu, watoto wetu, vijana wetu na sisi wenyewe. Leo tuliokuja sisi hapa, yani ni sehemu tukaje na wenzetu wengi kulingana na wakazi waliopo kwenye kata yetu.
Sawa ndugu zangu, mnaniahidi tunyoshe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Mapinduzi wananchi hawa wanakipenda kwa sababu moja tu, kwamba kimebeba gari lake limebeba shehena ya maendeleo. Gari lake limebeba shehena ambayo imebeba maji, imebeba madarasa, imebeba lakini mabarabara, imebeba umeme, imebeba hospitali na maendeleo mbalimbali mpaka hata kwenye zile kaya maskini. CCM oye! Lakini kuna gari jingine limebeba. Kuna gari jingine limebeba, mheshimiwa mgeni rasmi. Nasikitishwa na kwamba hata kwenye kijiji hiki yupo mtoto wa watu, kijana mzuri, amebebeshwa jeneza asilojua msiba huo ni wa nani. Yule mtoto tunampa pole, kadandia msiba barabarani, hajui ndani ya lile jeneza aliyekufa ni mzee Muislamu au Mkristo au mpagani au ni mtoto. Je, wanazika wapi au wanasafirisha? Kabeba begani. Wale jamaa wamemletea huo msiba kutoka mjini. Sasa walipomtelekezea tu, aliposema poleni akabeba begani, wamekula kona. Hawapo hapa, anahangaika na msiba ule. Jamani, hebu tumwambieni pole. CCM oye! Lakini mgeni rasmi, Chama chetu cha Mapinduzi chenye nia njema na Watanzania na hususani wana Matomondo, maelekezo mengi yametolewa na mwenyekiti wa halmashauri, shughuli za maendeleo ambazo zimefanyika mahali hapa. Sasa kazi yetu wana Matomondo, tulipokuwa tunapita kuwasalimia na kuendelea kuombana kura, mlituahidi kwamba mtatoa. Naomba niwaulize mbele ya wazee na mbele ya mgeni rasmi, mtatoa mtoi? CCM oye! Ndio. Tunzeni kura zenu, tunzeni shahada zenu za kupigia kura. Mimi mtoto wa Masoro nikawaambia hawa wameshasema CCM imeshinda, lakini nimeendelea kuwasisitiza kwamba kushinda lazima wakapige kura. Tarehe 20 amka asubuhi na mapema kapige kura, ndipo ujue CCM imefanya nini, imeshinda kwa ajili ya kukuletea maendeleo. Usiende kwa imani. Imani bila matendo.
Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi tumemleta mgombea anayekubalika kuliko wale wengine wa vyama vingine ambao wamekuja kushindana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Walituambia, ndugu mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi mna kazi ya kupita kwenda kuambia wananchi, maana huyu mgombea huku wanamwita kwa jina, kwa kifupi sana wanamwita Tatus. Sasa kwenye kura yetu ile, kwenye karatasi kupigia kura, anajulikana kwa majina yake kamili, Optatus Tadei Ndau. Lakini hapa ukipita kuuliza anaitwa nani, wanasema tu Tatu, Tatus. Jambo la pili alituambia picha yake atakapopiga asivai kofia, ndugu mwenyekiti. Wanatamani kuona madini yake. Mgombea wetu kwenye kichwa chake ana madini, ndugu mwenyekiti, mgeni rasmi huyu hapa. CCM oye! Mgombea wetu bomba si bomba? Yaani mwenyekiti, kazi tumemaliza. Zile medani zote ulizotufundisha tumeshafanya, tumeshamaliza maeneo yote. Leo ukishafungua na sisi tunaendelea kuchapa kazi, tutaenda kijiji kwa kijiji, na tarehe 19 ndugu mgeni rasmi, tunakuomba tena tukafanye kazi moja kufunga pale Mbinga Mhalule. Hapo ndipo nyumbani, kama kwa Mkapa vile hatoki mtu, ndipo anapotoka mgombea wetu pale Mbinga Mhalule. CCM oye!
Kuja kuungana na ndugu zetu katika kuziba pengo ambalo tulilipata hivi karibuni. Tumewashangaa watoa taarifa wamekuja nao kwenye msiba ambao hauwahusu.
Huu msiba wetu sisi. Kwa hao wengine pilipili ya shamba inawawashia nini? Lakini na siku ya tatu niko hapa, nimepita maeneo mengi, wameniambia kwa kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa iliyofanywa na Jenista Mhagama, na kwa kazi kubwa iliyoachwa na aliyekuwa diwani wetu wa kata hii, wamesema kura zote zitaenda kwa CCM. Uongo kweli? Kama nadanganya semeni unadanganya. Uongo kweli? Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, hao wengine watoa taarifa wakipata kura 15 kwenye kata hii, tutamtafuta aliyewapa kura nani, na sisi kubaliana kura zote kwa Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
Ukweli unabaki kuwa ukweli. Katika ukweli wala msijaribu kubadilisha ukawa uongo. Ndugu mgeni rasmi, kwenye kata hii isitoshe kama soko hili hapa kama nilivyozungumza, lakini tumeweka kwenye bajeti baraza hili la madiwani. Ndugu wananchi, mfahamu tunafanya kikao cha bajeti cha maji, na hapa Matomondo nimezungumza mara nyingi sana. Sasa hivi tumeingiza kwenye mpango wa bajeti kuleta maji. Kisima kirefu kimeshajengwa pale chini, ambayo inatakiwa kuyatepu maji na kuyaleta kwa wananchi na kuyasambaza kijiji cha Matomondo. Tayari tumeshaingiza kwenye bajeti ya mwaka 24/25 milioni 70 itakwenda kusaidia kuleta mradi wa maji hapa Matomondo. Msimamizi anatakiwa diwani anayetokana na CCM na sio mtu mwingine, ni Optatus Ndau. Mkituletea mtu mwingine, hatumwamini mtu kumpa hela na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunayemwamini sisi ni diwani anayetokana na CCM ambaye ndugu yetu Optatus Ndau pekee. Mpeni kura. CCM oye! CCM oye! Lakini kuna mpango mwingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu, tumekaa na watu wa TANESCO na watu wa REA, tumeorodhesha vijiji vyote na vitongoji vyote ambavyo havijafikiwa na umeme. Tayari tumeshavipeleka serikalini. Inatakiwa sasa wananchi mfahamu, inatakiwa diwani mahiri ambaye atakayeungana na sisi kufuatilia vitongoji vilivyobakia kupata umeme vyote vipate umeme, na sio mtu mwingine Optatus Ndau. Huu ni mpango tayari tumeshakaa na tuna utaratibu kama baraza la madiwani, tunakaa na watu wa TANESCO na watu wa REA kukubaliana mpango wa bajeti wa mwaka husika, mambo gani yafanyike, na ndio tumekwenda kufanya hivi. Ni vizuri niwaambie, msikosee kuichagua CCM na mgombea wa CCM akiwemo Optatus Ndau. Hao wengine hawa ni sawa na una tochi, una betri tatu, umeweka mbili, moja umeweka kibuzi, tochi hiyo haitawaka. Mbinga Mharule itakuwa na giza, tena giza totoro. Chagueni Optatus Ndau. Na mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tuna sekondari tayari tumeshaleta fedha kwa ajili ya ununuzi wa vitanda ili watoto wetu waweze kulala mahali pazuri. Nani hawakusimamia na miradi mingine yote? Optatus Ndau na sio mtu mwingine. Na kuna shule shikizi iko pale, nilishakuwa mgeni rasmi, nilishakwenda pale tayari. Baraza hili la madiwani tumeleta fedha pale milioni 9 na tutaleta fedha nyingine milioni 10 kwa ajili ya kukamilisha ile shule, na nilishazungumza siku nimekuja kule. Nani kama CCM? Alafu kuna mtu anasema kwamba oh, CCM CCM, oh, tunataka mpinzani. Mpinzani atafanya kazi na nani? Hebu fikirieni tu, mchumba wangu mimi, si ndio bwana? Ndoa nimefunga mimi, kulala ukalale wewe.